Na mwaka mmoja baada ya kuaga dunia mwaka 1994, makavazi ya Mzee Jaramogi Oginga Odinga yalizinduliwa mwaka 1995, na miaka 30 baadaye, historia ya miaka 83 aliyoishi duniani makamu huyo wa rais wa kwanza wa Kenya inasimuliwa na walio hai, waliomwenzi na waliomjua ukoko na utandu. Mhariri Lofty Matambo Mrima alikaa kitako na mkewe Raila Odinga, Daktari Ida Odinga, aliyesimulia jinsi makavazi ya Jaramogi kijijini Kango kule Bondo, kaunti ya Siaya, yana umuhimu mkubwa kwake kumhusu babake vya kipenzi.
Unajivunia vipi yani kwamba unakaa kwako, umeniambia unakuja mara kwa mara, hata wiki haiishi ushakuja hapa. Kwa nini unakuja mara kwa mara hapa?
Hapa ni nyumbani kwetu, kwa hivyo nikikuja hapa nakuja nyumbani.
Naam.
Ha? Hakuna kitu ambaye anaweza kunizuia kuja hapa, na mara nyingi nakuja hapa kwa sababu bado familia bado wako hapa, familia yetu. Ha? Nimekuambia hapa kuna kaburi ya mzee Jaramogi hapa nyuma vile nimekuonyesha, na pale tuko na kaburi ya pahali tunazika wale watu wetu ambaye ameshaaga dunia, kama mama yangu,
Mama vya.
yeah, my mother-in-law amezikwa pale. Also my son Fidel is also amezikwa pale, na wengine kama ndugu wa Raila wale wamefariki, wameaga, wamezikwa pale. Kwa hivyo tukikuja hapa mara kwa mara inatukumbusha vile tulivyokuwa. This is his resting place just behind us here. This is his mausoleum. If you go inside there, you'll see the grave. What we call Jaramogi Memorial Museum is my mother-in-law's house. Yeah. It is very important to us and significant because, you know, culturally when people die, particularly when the woman dies and Mzee dies, the house they're living in is brought down and the place is left.
Okay.
But the family thought that it's very important that we cannot just bring it down because we can turn it to a museum. There are very many artifacts. I hope you've gone inside there.
Sure.
There are very many artifacts that are placed inside there. You see, in a Luo home, the house that faces the gate, directly the gate, like in this case, this is the house that faces the gate. That is the first wife's house. When he married the second one, it goes on the right. That is that side. The third one goes on the left, and that is the house there where we've just had tea. And that mama there is the third wife.
That sweet tea.
Yes, that's mama is the third wife. The fourth one, this side. So it alternates.
Labda kwa wale ambao hawajui kitu kimoja tu ambacho hawajui kuhusu babako vya Mzee Jaramogi Oginga Odinga, wewe unakijua, manake ulimuona ukaishi naye, ambacho unaweza kukitaja watu waelewe.
Kitu kimoja, wajua mimi babangu aliaga kama niko mtoto mdogo.
Kizuri kabisa.
Nilikuwa ni kama 7 years old. Kwa hivyo wakati nilikuwa na grow, sikukuwa na baba. Sikujua uzuri wa baba. Mamangu mzazi ndiye alitulea. Tuko sita, mimi ni number 4 katika hiyo familia. Kwa hivyo mara nyingi nilipokuwa shule nilikuwa naona wasichana kama babao wanakuja wanafurahi sana. Nikasema ni kitu gani haya wanafurahia? Sikujua uzuri. Lakini nilipoolewa hapa mzee Jaramogi, mimi nafikiri navunia ni kusema mimi ndio nilikuwa number 1 kwake. Mtoto wake number 1 alikuwa ananipenda sana. Kwa hivyo nikajua kumbe wale wako na wazazi wako na baba yao wanafurahia hivi. Alikuwa ananipenda na tena alikuwa amenifundisha mambo mengi, kwamba kama tuseme, kama unajua mimi nilikuwa mwalimu na sikujua kama naweza kufanya kazi yoyote isipokuwa kuelimisha Watoto.
Naam.
Lakini aliniambia kama mtu amesoma amefika university anaweza kufanya chochote, na akaniweka kama director, financial director of East Africa Spectre. Nika learn a lot of things. Kwa hivyo kwa kuwa na yeye karibu alinifundisha mambo mengi, mambo mengi.
Mambo mengi
Wale hawakuwamuona, hawakukuwa karibu naye, sijui
walikosa vingi.
walikosa mingi. Na unajua tena kwa muda mrefu Raila alikuwa jela. Kwa hiyo muda yote, eh? Ilikuwa ngumu, lakini mzee alikuweko. Nikiwa na shida nakimbilia kwake.
Anakupa ushauri kukulea vile, au sio?
Kabisa.
Aha. Wanasema raha ya baba ni binti. Ehe, na ameyasema yote Mama Ida Odinga akielezea umuhimu wa kuwa karibu na mwenda zake Mzee Jaramogi Oginga Odinga. Tukiwa hapa kudondoa mawili matatu kuhusu historia ya jamii ya Waluo kutoka makavazi haya ya mzee huyo tajika. Lofty Matambo, NTV kutoka kaunti ya Siaya.